Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Waandaji wa tamasha la Afro Nation kutokea kule nchini Ureno wamejitokeza hadharani na kuweza kutangaza tarehe za kufanyika kwa tamasha hilo ambalo litafanyika kwa siku 3 mfululizo na litafanyika mwezi wa 7 kuanzia tarehe 1, 2 na 3. Though kwa tunafahamu kwamba ni tamasha ambalo lilikuwa linafanyika kila mwaka, lakini liliweza kusitishwa kwa sababu za corona na kuweza kusogezwa mbele mara kadhaa, na sasa hivi bana, kutokana na changamoto ya corona kupungua na vitu kaa hizo hapo, waandaji wa tamasha hilo wameamua kulirudisha tamasha hilo. So moja kati ya wasanii ambao wamepata shavu kutokea hapa Afrika na kutokea East Africa ni Diamond Platnumz kutokea hapa Tanzania. Ni moja kati ya wasanii ambao wanaweza kuperform kwenye tamasha hilo hapo. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ameweza kufanya vizuri kimataifa kwa sasa, licha ya kwamba ameweza kukutana na changamoto mbalimbali kama za kuweza kudukuliwa akaunti yake na vitu vingine kama hivi hapo, lakini ameonekana kuchanja mbuga na ameweza kuitangaza nchi yetu moja kwa moja kwa kufanya music na muziki wake kuweza kusurvive kwenda nje kabisa ya nchi ya Tanzania. Ukiachilia mbali mzee baba Diamond Platnumz kutuwakilisha hapa East Africa, lakini tamasha hilo kuna wasanii kama Burna Boy, Chris Brown, Davido, Wizkid, Megan Thee Stallion, alafu kuna P Square, kuna Amaria BB, kuna Beenie Man, kuna BNX, BNXN Buju, kuna Black Sherif, kuna Karima, kuna CK, kuna Daddy Ju, kuna Diamond Platnumz mwenyewe, kuna Innoss'B, Kizz Daniel, Kofi Metals James, kuna Mida the Jagaban, kuna Naira Marley, kuna Nero Americado, kuna Minola, kuna Omah Lay, kuna Pa Salio, kuna Patoranking, kuna Popcaan, kuna R2Bees, kuna Reekado Banks, kuna Rema, alafu pia kuna Ruja, kuna Shasmon, kuna Shenseea, kuna Small Doctor, kuna Tekno, kuna Teams, kuna One Call na lakini pia kuna wasanii kama Focalist Kabza Dismo, kuna Major League DJ Z, kuna DJ Mafelosa, kuna DBN Gogo, kuna D Matuda, kuna DJ Lag, au ni baadhi ya ma DJ ambao wanaweza kufanya yao kwenye tamasha hili hapa, lakini kuna Kamo Mphela, kuna Moonchild Sanley, kuna Mr Jazz Q, kuna Musa Keys, kuna Sho Madjozi, kuna Tyler, kuna Uncle Wilf, kuna Vigo Deep, Young Stunna na Zack Between. So hao ni wasanii ambao wanaweza kukiwasha kwenye tamasha hili hapo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 3. Tamasha hili hapa litafanyika kwa siku 3 peke yake, na Diamond Platnumz kutokea East Africa ni msanii pekee unaweza kuona kutokea East Africa ambaye ameweza kutuwakilisha kwenye tamasha hili hapo. So nikaona nidondoke na habari hapa kuhusiana na tamasha hilo la Afro Nation kurudi tena na kuendelea kufanya vizuri. So kuna baadhi ya wasanii ambao waliwahi kuperform kwenye tamasha hili kutokea hapa East Africa pia, nadhani kama sijakosea way back sana Harmonize aliweza kuperform, Rayvanny kama sijakosea. Unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo Tanzania tumeendelea kufanya vizuri kwenye tamasha hili hapa na kutoa wasanii tofauti tofauti bana, au sio? Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CO. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.